Lakini wewe mtamu.
Si umeona eh? Wanasema vya serikali vitamu.
Nikishikwa je?
Wala huwezi shikwa. Hii ni biashara,
Au sio? Tamba na bidhaa yako.
au sio?
Ilikuwaje dogo?
Fresh.
Kwani ulikuwa unaenda wapi?
Ni kwamba na zangu vijunga cheki dili.
Ah, basi chukua mitungi miwili na mimi nitachukua miwili alafu nitakupanga.
Hamna noma.
Ah, basi twende.
Hivi Beki, huyu dadako ni mhuni sana eh? Eti yaani anakuacha wewe nyumbani, yeye anaenda mawindoni, anaenda kuzurura, kudanga. Wow. Hivyo anawafundisha nini lakini? Ama anakufundisha nini? Acha nikupe pesa yako. Shika pesa yako. Alafu wewe mtoto kwani huongei?
Sikutaka kukujibu ila kwa sasa nitakujibu.
He, jamani makubwa. Wa! Nijibu nikusikie mama.
Kuchukua jamii nzima, kukuza kizazi kijacho. Ila roho mbaya na uchawi ndio umeujaza mwanamke wewe.
Wewe mtoto, hao maneno mazito uliyatoa wapi? Huyu ni kama anachukua tabia ya dadake. Huyu ni kama anachukua tabia ya dadake, lakini nitampata. Nitamtengeneza tu, nitamuunda.
Asante kwa dili, maana sikuwa na matumaini kama tena kapate kazi huko juu.
Ah, wewe usijali. Vitu vya kawaida mbona?
Ila bado ujue kwamba Pendo anakupenda.
Ah, nafahamu mbona. Sema tu majukumu.
Saizi ni holiday. Unapata muda wa kuenjoy kweli?
Kuenjoy ni pesa, na hiyo pesa sina. Hata nikipata hiyo pesa sababu ya kuenjoy sina.
Wataweza shilingi ngapi kwa wiki?
Yategemea na aina kazi nitakayokuwa nafanya. Ukiwa vizuri 5,000 na kwa vibaya 2,000.
Ina maana pedi, chakula, dawa, nguo, pesa ni hiyo. Nakumbuka mwaka jana nilikuwa na make moja, alikuja kuuliza kuhusu.
Mama Modi,
Naam.
waweza niruhusu nikamaliza usafi hapa ndani?
Ha, 500. Kwa hivyo 500 unapeana 500 mtu unaondoka na mzigo wako.
Mama vipi?
Vipi hiyo vipi?
Umetumwa nini?
Nani amenituma?
Mama jana kuheshimu.
Eti unaniheshimu. Kwa lipi? Kwa kutongoza watoto wa shule ndio unaniheshimu?
Mimi nilikuwa sitongozi mtu.
Ha, ndio.
Yeye nilikuwa namlipa yule amenifanyia kazi namlipa aende zake.
Ndio, oh, ndio maana Pendo anasoma bure, kumbe anakupea rushwa ya ngono. Maneno haya lazima mfikie mzee chifu.
Oh, kusema chifu mume wako yule mzembe wako ndo atakupelekea maneno.
Mzembe wangu. Kwa hiyo nataka uwe mzembe wako. Baladhuli mkubwa wewe.
Ah, mama Aisha.
Mwalimu hata hujiheshimu. Unatembea na watoto wa shule, watoto wadogo. Ha. Lazima mfikie mzee chifu. Ndio maana hata hununui nguo, unabaki hivyo hivyo na shati moja moja kila siku.
Kuna nini? Chero yuko wapi? Chero na nini? Ha?